Kuzaliwa kwako lilitangulia neno, na ndio maana Biblia inasema Bwana Mungu akasema. Kwa hiyo kabla ya chochote ulichonacho leo, kabla ya magonjwa ulionayo leo, kabla ya dhiki ulizonazo leo, kabla ya mafanikio ulionayo leo, kuna neno lilitangulia. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Maana yake kabla ya kitu chochote kinatanguliaga nafasi. Sema nafasi. Usikubali kulala, utabebwa. Sema nafasi. Wale wanaofanya kazi wanaweza wakakubaliana na mimi. Hivi unaweza ukamtafuta mfanyakazi bila kuwa unaweza kumwajiri mtu kwenye ofisi yako bila kumuhitaji? Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, maadamu Mungu amekuacha hai mpaka leo, pale ambapo unaisikia hii sauti, kuna nafasi Mungu anataka ukae. Kuna jambo Mungu anataka ulifanye. Ungekuwa sio wa thamani, ungekuwa sio wa umuhimu, usingalikuwepo. Tunaelewana? Kanisa, tunaelewana? Kama kungalikuwa hakuna thamani yoyote, na kuhakikishia usingalikuwepo leo. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Na kitu cha kwanza Mungu anasema akatawale. Andika, ninapaswa kutawala. Mahali popote ambako Mungu amekuamini akakuweka, mahali popote ambako Mungu amekuamini akakuachilia hapo, anataka upatawale. Amekuweka kuwa mtawala kwenye hilo eneo. Wewe utawale hapa Makabe, yeye atawale kule juu mbinguni. Wewe utawale kwenye hiyo ofisi, yeye atawale kule juu mbinguni. Chochote anachotaka kupitisha, akutazame wewe kama mtawala mwenzake, ili jambo lake la kimbingu lifanikiwe kupitia wewe. Lipo kusudi. Na kusudi la kwanza, Mungu alitupa kutawala. Hello. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini jambo la pili, Mungu anaendelea anasema, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama, nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Kwa hiyo jambo la pili, ulipewa kubarikiwa, na kupitia wewe utawabariki na wengine. Tunaelewana? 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 Ulipewa kufanya nini? Kutawala, namba moja. Namba mbili, nilipewa kubarikiwa. Lakini jambo la tatu, Mungu akawaambia, sema Mungu akaniambia, zaeni. Sasa hapa nataka nikufundishe kitu kingine. Kusudi la tatu tulilopewa ni kuzaa. Sasa mwanaume anaweza akaniambia, hebu toka na wewe hapa, mimi nazaaje? Biashara ulipewa moja, ile biashara inatakiwa kufanya nini? Inatakiwa izae. Ulipewa bajaji moja, ile bajaji inatakiwa kufanya nini? Izae.
Ulipewa kampuni moja yenye mfanyakazi mmoja ambaye ndo wewe mwenyewe. Unatakiwa uzalishe ili uwe na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo Mungu alitupa kuzaa. Ulipewa nyumba moja mjini ya kufikia, Mungu anakupa kuzaa gorofa. Hata hujanielewa ninachosema. Ulipewa washarika wawili, Mungu anakupa kuzaa washarika wengine. Mlipewa jengo ambalo mnakaa kwa kubanana, Mungu anawapa kuzaa jengo lingine. Kwa hiyo ni kusudi la tatu la Mungu kumfanya mwanadamu wake awepo mpaka leo. Lakini kusudi la nne, mkaongezeke. Nikaongezeke. Kumbe Mungu alivyoniacha leo, kuna vitu vinatakiwa viongezeke kwenye maisha yangu. Nilikuwa ninaomba dakika 3, lakini leo natakiwa kuomba kwangu kuongezeke. Nilikuwa nafunga siku moja, leo kufunga kwangu kunatakiwa kuongezeke. Nilikuwa nakuja kanisani Jumapili tu, leo natakiwa nije Jumatatu maombi ya wanawake, Ijumaa sijui fellowship maombi na maombezi, alafu nije tena Jumapili. Kunapaswa kuwe na ongezeko katika maisha yako. Ulikuwa una akaunti moja ya benki, Mungu anataka ukaongeze na nyingine. Ulikuwa unajua kupiga kinanda kwa kii moja tu, Mungu anataka uongezeke ujue na kii nyingine. Ulikuwa unajua kuimba tu nyimbo za kusifu, Mungu anataka uongezeke ujue na za kuabudu. Kila kusudi ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yetu, anamtegemea mtu ili lile kusudi lifanikiwe. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Lakini jambo la mwisho, kuitisha, kutiisha. Tumepewa mamlaka ya kutiisha, kwamba naweza nikaenda kwenye mazingira ambayo yako duni, naweza nikaenda kwenye eneo ambalo halina wateja na nikatiisha wateja wa pande zote wanifate nilipo. Kwa hiyo haya ndo makusudi ambayo Mungu amenipa kukukumbusha kwa mwaka huu wa 2026, ambapo akaniambia nenda kawaambie watu wa Makabe, mwaka huu wa 2026 ni mwaka wa kuongezeka kwao. Hujanielewa bado? Bado nakuhakikishia hujanielewa. Kwa sababu bado uko hai, ni mwaka wa kuongezeka kwako. Biashara yako ikaongezeke, kipato chako kikaongezeke, imani yako ikaongezeke, maarifa yako yakaongezeke, iko cheo kikaongezeke, watoto wako wakaongezeke. Hapata kuwa na mapoza kwenye familia yako, hapata kuwa na laana kwenye familia yako, hapata kuwa na unyonge kwenye familia yako, hapata kuwa na ukaufu kwenye familia yako, kwa kuwa Bwana amekukubali. Ndio maana amekupa hiyo pumzi, ndio maana amekupa huo uzima, ndio maana amekupa huo uhai. Anataka uinuke ukaongezeke, anataka uinuke ukaongezeke. Ni saa yetu ya kuongezeka, ni saa yetu ya kuinuka na kuongezeka. Ndiyo neno ambalo Mungu anataka kutupa wiki hii. Mwambie mwenzako, ni mwaka wangu wa kuongezeka, ni mwaka wangu wa kuongezeka. Nakataa kukata tamaa, nakataa kutokuamini, nakataa roho ya hofu, nakataa roho za magonjwa, nakataa roho za mapoza, kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya 2026, sikia neno la Bwana. Malango ya mwezi wa kwanza, sikia neno la Bwana. Huu ni mwaka wangu wa kuongezeka. Huu ni mwaka wangu wa kuongezeka. Kaskazini ninaongezeka, kusini ninaongezeka, mashariki ninaongezeka, magharibi ninaongezeka, kwa damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Praise team. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Kuna mahali unatakiwa utoke leo, siku ya kwanza ya semina hii. Kuna mahali Mungu anataka kukutoa na kuna mahali anataka kukupeleka. Funika tu macho yako na nyoosha mikono yako juu. Sikiliza nikwambie, kwa nini nakwambia funika macho yako? Biblia inasema kwa maana hapata kuwa na pando juu ya pando lingine. Unapoacha macho yako ya mwilini kuwa wazi, unazuia jicho lako la rohoni kuona. Wewe unapofunga jicho lako la mwilini, linafunguliwa jicho la rohoni. Na sisi tunataka kumiliki rohoni. Kumbuka nimekuambia chochote unachokiona kwenye maisha yako asili yake ni rohoni. Sina tamaa nini mali. Fungua hiyo sauti yako.
Mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa.
Maanisha tu ndani yako. Maanisha tu ndani yako. Maanisha tu. Wewe mwambie tu Mungu, wewe mwambie tu. Mwambie rudi tena. Ndio. Mwambie sina tamani, sina tamani. Paza hiyo sauti yako. Hapana mtu ambaye hajapewa uwezo wa kuimba. Hapana mtu ambaye hajapewa sauti hapa. Fungua hiyo sauti yako. Fungua hiyo sauti yako. Fungua hiyo sauti yako. Mimina moyo wako. Mimina moyo wako mbele zake. Mimina, mimina, mimina. Mimina, mimina, mimina. Ndio. Ndio. Ni imani tu. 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 Ndio. Hiyo milima ya mwaka wa 2026 ni kwa imani tu. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Hayo mawazo aliyokuambia, hiyo ndoto aliyokuotesha, hiyo sauti uliyoisikia, ni imani, ni imani, ni imani, ni imani. Mwambie, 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 mwambie. Rapasa kurikura basaka ria kuria masia kuria basike. Zungumza na wana wako e Bwana. Zungumza na kanisa lako. Zungumza na kanisa lako. Zungumza na kanisa lako. Zungumza na wana wako. Wainue, wainue Mungu. Inua hiyo imani yao. Inua hiyo imani yao. Inua hiyo imani yao. Riakoria masakaria busika.